Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linaendelea na uchunguzi kufuatia kifo cha mwenyekiti wa tawi la Simba la Mchombe, kata ya Mgeta, halmashauri ya Mlimba mkoani Morogoro, Benson Mwakasanga mwenye umri wa miaka 48 aliyeuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Hassan Omari, amesema tukio hilo limetokea Julai 25 wakati marehemu akiwa shambani kwake. Mpaka sasa bado chanzo cha tukio hilo hakijajulikana na yeyote atakayekutwa na hatia atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassan Mayo Omari, Kaimu Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro. Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro linaendelea na uchunguzi wa tukio la kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Benson Mwakasanga, miaka 48, mkazi wa kijiji cha Mchombe Mgeta, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, anayedaiwa kuuawa Julai 25, 2023 kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani ndani ya banda lake maeneo ya shambani kwake. Mwili wa marehemu umekutwa bandani kwake kwenye shamba lake la mpunga huku ukiwa na jeraha kichwani. Polisi inaendelea na uchunguzi, mara watuhumiwa watakapokamatwa na upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani.
Kwa majina naitwa Saidi Mkwinda, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoani Morogoro. Kwa kweli niendelee kusema tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba uliompata kiongozi mwenzetu Bwana Benson, ni mwenyekiti wa tawi la Mchombe Mgeta, wilaya ya Mlimba. Nilipata taarifa hizi jana majira ya saa 5 mchana, nilipigiwa simu kama mwenyekiti wa mkoa, bwana, kuna kiongozi wetu, mwenyekiti wetu ameuawa kwa kukatwa na vitu vya ncha kali. Mimi taarifa zile nilipokea kwa masikitiko makubwa. Kiongozi ambaye ninamfahamu, kiongozi ambaye nimeshafanya naye kazi sana tu, sio mara moja mara mbili, kwa kweli imeniuma sana. Lakini pamoja na hayo, sasa hivi tunazidi tunawasiliana na baadhi ya viongozi wenzangu wako kule, hatua walizofikia mpaka sasa na taratibu zikoje, lakini taratibu zilizopo sasa hivi wanafanya maandalizi kutoa mwili mochwari na kuhakikisha kwamba wanamsafirisha kwenda kwao Kyela, Mbeya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.